Halmashauri ya Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara imeendelea kutoa mikopo kwa wanawake wajasiriamali kwa lengo la kuwainua kiuchumi. Moja kati ya wanufaika wa mikopo hiyo ni kikundi cha Liyakaya Women Group kilichopo katika mtaa wa Mtawanya Juu, kata Mtawanya, Manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo wamepata mkopo wa shilingi milioni 4,600,000 na ushee na kuanzisha kiwanda kidogo cha ubanguaji wa korosho kilichoanzishwa mwaka 2020. Faida Online TV tumetembelea kiwandani hapo na kujionea namna korosho hizo zinavyobanguliwa. Birabia Zuberi ni mwenyekiti wa kikundi hicho cha ubanguaji wa korosho chenye wanakikundi wapatao watano pekee. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kitu kilichotufanya sisi tuanzishe ubanguaji wa korosho kutokana na changamoto za maisha, maisha tegemezi. Tukaona kwa nini tukae tu tunategemea, tuanze hiki kitu kama wanawake. Sisi hatuna shamba, ila tunanunua hizo korosho, na kuna watu ambao wakulima wakubwa ambao sasa hivi wameamka kwa swala la kubangua. Kwa hiyo wanatupa kazi ya kufanya kubangua hizo korosho, tunapata pesa sababu tunawachaji wale watu. Kwa hiyo pesa tunaipata inabidi tuwe tunarejesha mkopo wetu kidogo kidogo kwa kiasi kile tunachokipata. Tukimaliza mkopo tutajua nini tunakifanya, kwa sababu bado sisi ni wachanga bado na tunahitaji msaada zaidi. Sisi tunaomba serikali izidi kutusimamia, iangalie sana vikundi ambayo wamewapa mikopo, waangalie nini kama waliomba kwa sisi tunataka tubangue korosho, waje kuangalia kama kweli tunabangua. Kama mtu aliomba kwamba anaenda kutengeneza kiwanda sijui cha nini, aende akaangalia kama kile kiwanda kweli amekifanyia kazi na kazi inaendelea kufanya, ile mikopo tuweze kurejesha vizuri, ili mradi tuweze kumaliza lile deni letu, ili tuweze kukopesheka tena. Sababu tunataka maendeleo.
Mwelekeo wangu mimi sasa hivi ni kubangua korosho, kwa sababu nimejaribu hapa kubangua kama kiasi cha nusu tani, nimeona kuna faida kubwa sana ambayo ninaipata. Kwa kila korosho kilo 3 au 4, mimi napata kilo 1 ambayo naiuza shilingi 17,000 18,000 kwa kilo. Sasa 17,000 18,000 ukizirejesha kwenye zile ghafi, ukigawa kwa tatu, unakuta kwamba kwa wastani unauza mpaka kwenye shilingi kati ya 4,000 mpaka 5,000 kwa kilo. Sasa hii ni bei kubwa sana. Kwa kawaida korosho kwa leo inauzwa 2,000 bei ya juu, na wakati mwingine inakuja mpaka 1,800. Haijakatwa shilingi 300 na kitu ya ushuru, ambayo inapelekea kwa mfano mtu anayeuza shilingi 2,000 kwa kilo, ina maana kwamba itabidi apate kama shilingi 1,700 tu kwa kilo. Sasa ukiangalia hiyo tofauti ni kubwa mno. Kwa hiyo mimi ningeshauri wakulima wenzangu tuendelee na tuhamasike sasa kwenye swala zima la kubangua. Ila nadhani serikali nayo isiwe inatoka nyuma ya hizi hatua zinazochukuliwa na wakulima za kubangua korosho. Kwa hakika kazi zinazofanyika hapa ni za kinadhifu. Inafanyika kazi kwa kufuata maagizo yanayotakiwa. Kwa mfano, kuanza kwenye usafi, wanajitahidi sana usafi, wanavaa maaproni na nini, na wanafanya packaging nzuri tu. Kwa hiyo ukiona Liyakaya Group au Liyakaya Women Group, basi ujue ni korosho safi, korosho ambazo hazina matatizo kabisa, zimepitia njia zote ambazo zinaelekezwa na wataalamu.